Dalili hizi ukiziona kwenye maisha yako, basi jua kwamba wewe ni mtu mwenye nyota kali sana kuliko watu wengine. Kila mtu anapozaliwa anazaliwa na nyota yake, lakini kuna watu wanazaliwa wakiwa na nyota zao ambazo nyota zao ni kali sana. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Moja kwa moja tuna kwenye somo letu la leo, utakwenda kuelekeza ni namna gani unaweza kujua kwamba wewe una nyota kali kuliko watu wengine. Na hizi ni ishara au tunasema ni dalili ambazo utakapoziona kwenye maisha yako ya kila siku, basi ujue kwamba wewe una nyota kali na nyota hiyo ni nzuri na itakusaidia sana kwenye maisha yako. Ambapo ya kwanza kabisa ni kusikilizwa na watu. Watu wanakuwa wanakusikiliza. Yaani unakuta mtu hata saa nyingine haongei kitu cha maana, lakini watu wanakuwa wanamsikiliza. Wewe unaweza kuongea kitu cha maana lakini watu wasikusikilize wala wasikuzingatie. Lakini akasimama mtu akaongea, watu wakamsikiliza, watu wakakubaliana naye kufanya kitu anachokisema. Na sehemu yote iwe ni shuleni, ni kwenye vikao, ni kwenye mikutano, kunatokea mtu tu anasimama anaongea kitu, anakuwa watu wanamsikiliza, na unakuta hata hajaongea kitu cha maana lakini watu wanamsikiliza na kukifuata kile kitu alichokisema. Basi ujue huyo mtu nyota yake ni kali sana. Unakuwa na kibali cha kusikilizwa na watu hata ambao hawakufahamu. Yaani umesimama tu hivi umeongea kitu chochote, watu wanakusikiliza na kufuata vile ambavyo wewe unasema. Basi ujue kwamba wewe una nyota kali sana. Hiyo ni ishara ya kwanza ya kwamba wewe nyota yako ni nyota kali. Dalili ya pili au ishara ya pili ya kujua kwamba una nyota kali ni kupendwa na watu. Unakuwa mtu wa kupendwa na watu sana kuliko watu wengine. Yaani popote utakapokwenda, umefika sehemu ni mgeni, hata kama ni shuleni, ni sehemu tu, ni kwenye kijiji kingine, unashangaa watu wanakuwa wanakufuata wewe, wanakukimbilia, watu wanakuwa wanataka kuwa karibu na wewe. Yaani watu wanajisogeza sana kwako, wanatamani kuwa na wewe karibu, watu wanakupenda vile unavyokuwa unaishi. Yaani bila sababu tu mtu, watu wanaanza kukufuata wewe, kutaka kuwa na wewe kwenye maisha yako. Basi ujue kabisa kwamba wewe nyota yako ni kali. Watu wanakuwa wanakuonyesha mapenzi, wanahitaji kuwa na wewe karibu popote pale utakapokuwa unakwenda, unakuwa mtu wa kupendwa. Popote ambako uwepo wako upo, basi watu wanakuwa wanakupenda na wala huyu mtu wa kuchukiwa bila sababu. Basi ujue wewe kwamba nyota yako ni nyota kali sana. Ishara nyingine ni watu kupenda kukaa karibu na wewe. Yaani watu wanakuwa wanataka tu kukaa karibu na wewe, wanakufuata. Na unakuta watu walikuwa wamekaa sehemu, lakini utakapokuona wewe, watu watatafuta tu sababu ya kutaka kuwa karibu na wewe ili kuongea na wewe au kukuuliza jambo lolote. Yaani watu wanakuwa wanatafuta ukaribu na wewe. Basi jua kwamba wewe nyota yako ni kali. Yaani ukifika tu sehemu ukikaa, basi watu wanaanza kujikusanya kuja kwako. Umefika tu sehemu umekaa hivi, watu, yaani kila mtu anajaribu kuwa rafiki na wewe, kutafuta namna gani ataweza kuongea na wewe, kuwa karibu na wewe. Basi jua kwamba wewe nyota yako ni kali sana. Watu wanakuwa wanatamani kukaa karibu na wewe na kusikiliza unavyoongea, jinsi gani unavyo, yaani kutaka kujua tu namna gani wewe unavyoishi. Watu wanakuwa wanatamani kukaa na wewe na kuzungumza na wewe. Ishara nyingine ni watu kukuamini. Yaani watu wanakuwa wanakuamini bila hata kuwa wanakufahamu wala nini, ila unatokea tu kuaminika. Watu wanakuwa wanakuamini. Mtu ukiongea kitu anakusikiliza, mtu hata hakufahamu, na ndio mara ya kwanza wamekuona, lakini ukiongea kitu wanakikubali. Yaani unakuwa mtu unakubalika, watu wanakusikiliza, watu wanakuamini. Unaweza kusema, yaani mtu unafika pale unakuta ulikuwa na watu muda mrefu, lakini unakuta watu hawakuamini, lakini mtu amekuja tu amekaa na nyinyi muda kidogo, lakini watu wote amechukua, watu wote wanamwamini, akisema kitu kinafuatwa, yaani chochote atakachosema kinaaminika, na anakuwa mtu wa kuaminika, mtu mwenye uaminifu na watu wanamwamini kwa haraka. Basi jua kabisa wewe nyota yako ni kali sana, una nyota nzuri na nyota yako ni kali, na utafika mbali sana kwa hiyo nyota yako. Lakini pia ishara nyingine ya kwamba wewe ni mtu mwenye nyota nzuri, nyota yako ni kali, nyota yako inang'aa, basi wewe unakuwa na nyota ya uongozi. Yaani mfano umefika kwenye kikao au kwenye mkutano, hata ni wa wazazi au ni mkutano wowote, ukisimama tu, hata kabla watu hawaja kusikiliza, Kitu unachokiongea au umeshaongea, lakini wakiambiwa tu labda unataka hapa kiongozi wa wazazi awe nani, watu wote wanakupoint wewe. Watu hata wengine hawakufahamu, lakini kila mtu anatamani tu wewe ndio uongoze, au kwenye shule, yani watu wanatamani wewe ndio uongoze, uwe kiongozi wao. Yani hata sehemu yoyote watu wanataka yani wewe ndio uwe kiongozi, yani hata hujachaguliwa na watu wengine, lakini kuna watu wanakuwa wanataka tu wewe ndio uongoze. Watu wanataka yani wewe ukiongea kitu ndio kinafuatwa, ndio kinatekelezeka. Yani unakuwa una nyota ya uongozi. Basi ujue kabisa nyota yako ni kali sana, na watu wanakusikiliza, watu wanakuheshimu, watu wanafanya vile unavyosema, watu wanakukimbilia, wanakupenda, watu wanakusikiliza. Basi ujue nyota yako ni nzuri, nyota yako ni kali na utafika mbali. Na hizo ni ishara ambazo mtu ukiziona kwenye maisha yako au maisha ya mtu wako wa karibu, basi ujue mtu huyo ana nyota kali sana. Na ukiwa karibu yake, basi na wewe unaweza ukafaidika kwa kupitia hivyo vitu ambavyo anavyo, unaweza na ukafaidika pia. Kwa hiyo ni vyema kujisogeza karibu na yeye kwa nia njema, lakini sio kwa nia mbaya. Asanteni sana kwa kunisikiliza, lakini pia napenda kusisitiza kama ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.